Nilipewa tu ile 40 bob ya Kibaki, nikaongezewa ngozi ya umbwa.
Vijana wa Nairobi hamna nguvu.
Aturudia, hatuna nini?
Mwenye uwanja wake kaingia.
Pull up guys, tuko na msanii wetu hapa, tunajua kuna mazuri. Kwanza ambia mafans wewe ni nani, unafanya shughuli gani pale online?
Kwanza kabisa kwa majina ni Kufufule aka Mfiala. Mimi ni msanii wa R&B za Kiluhya.
Mmesikia? Amejitambulisha vizuri sana. Sasa tunaenda kumuuliza maswali moja kwa moja. Stay tuned. Kufufule, unaweza tuambia umewahi fanya au unafanyia advert kampuni gani?
Ya. Ya. Kuna kampuni ya Kunda Mutura ya umbwa kule Rongai, hao ndo niliwahi fanyia advert.
Hey, mtura ya umbwa, kwani ulifanyaje advert?
Nilijirekodi nikipiga umbwa teke moja hapa kwa mdomo, ikazimia ikakufa. Nilipost ikatrend, ikaongeza customers wengi wa mutura.
Unamaanisha sasa watu wanakula mtura ya umbwa?
Si ndio?
Na ulilipwa pesa ngapi kufanya hiyo advert?
Si nilipewa tu ile 40 bob ya Kibaki, nikaongezewa ngozi ya umbwa.
Na ngozi ya umbwa unafanyia nini?
Sasa ni mattress nalalia.
Shut up. Ni sawa. Na kitu gani hukushtua au kushangaza kwa maisha yako?
Tulishtua siku moja nikitoka matembezi, nilipatana na chura kwa njia.
Kupatana na chura inakushtua aje?
Usikii nilikamata hiyo chura, nikaiweka kwa bag nilikuwa nayo, nikaenda nayo nyumbani. Kitu nishtua, hiyo chura ilikaa kwa bag wiki 2 na haikukufa na haikuwa na chakula.
Jesus.
Na huyu msanii wetu anafurahisha. Swali la mwisho
Likuje.
ni kitu gani hujiamini unaweza fanya bila kulemewa?
Ya. Kupika ugali? Ai, siwezi lemewa.
Sijakuelewa hapo. Unaweza jieleza zaidi?
Namaanisha sijawahi pika ugali mbichi tangu nizaliwe. Nilianza kupika ugali nikiwa miezi 3.
Hayo ni maajabu.
Aha.
Tukimalizia, apart from usanii, ni nini ingine uko good at?
Mimi hutunga misemo pia.
Unaweza tuambia msemo wowote ambao wewe umetunga?
Ya, kuaibisha tajiri pia maskini.
Wa, jibu lake ni lipi?
Kunguni.
Wow.
Tafakari ya Kufufule.
Hayo ni masaibu ya Kufufule. Stay tuned and keep on following.
Game over.
Hey, na kudiglo Morio. Unajua mimi sina rada ya hiyo uradi.
Ah, Mgenje, umesikia Sam Okaz ametoka Nairobi?
Eh? Hata ametoka Nairobi?
Si ndio?
Mi sina habari yoyote.
Ukienda sahi kwao utampata.
Si twende tumuone, nimemiss kumuona.
Twende. Najua sasa ameunda pesa, atatutolea fomu.
Twende tumchoche atupee pesa tupige ugali gorogoro mbili.
Twende, najua atakubali na venye anapenda kukula.
Sam,
Huyo njenje wezani na yeye.
Sam, uko wapi?
Si mnaona tu niko ndithni na bado mnauliza niko wapi?
Si ukaa nje tukuone bana, tumekumiss.
Ai, na kama mjei kufanya nini? Nyinyi ni aga nini?
Una behave aje? Si ukam tuongee kidogo.
Mgeto siku zombo.
Sam, watu hujakaa Nairobi miezi 2. Ushajifanya unajua sheng.
We ni mrazi nini?
Mrazi ndo vitu gani tena?
Tena niwafunze sheng.
Acha kujifanya, ongea vizuri, tuko na fomu.
Hata huna aibu. Tena umeweka sura mkundu. Unaniambia ati niongee vizuri.
Unaongea vitu gani? Tutakupiga viboko.
Atunipige viboko. Wewe naweza kukeni kama mdiki wangu.
Mdiki ndo nini sasa?
Semeni mnataka aje?
Tunataka tuende tupike ugali gorogoro mbili na hatuna pesa.
Sasa mnataka niwasaidie aje?
Si umetoka Nairobi? Toa pesa tununue mahindi tupike ugali, si tutatoa mboga na mafuta.
Kwani mnaniona aga zenu nini? Kwani mmesikia nachimba pesa Kanairo?
Sawa, mageni.
Kwani siku hizi jina langu imegeuka naitwa Mageni? Wanauza ngwai wapi huku mnipeleke tuvute?
Si hatutumiangi hizo vitu unasema.
Mnaniona shonde yenu nini? Ungejua ningekaa na jeshi yangu ya masukuma. Tukini vijana huku Moshadha hadi mshangae.
Vijana wa Nairobi hamna nguvu.
Aturudia hatuna nini?
Mwenye uwanja wake kaingia sasa.
Different. Nasikia venye vijana wa Moshadha wanabonga.
Continue.
Ati sisi vijana wa Nairobi hatuna nguvu.
Siku hizi Sam amechange. Kwani alifanywa nini huko Nairobi?
Wewe umesikia venye anaongea kweli? Ati naweza kugain kama mdigi wangu.
Nao matajiri walifanya aje ndo wakafanikiwa?
Unajua hao walijituma tu vile inafaa. Unapata mzee alikuwa anafanya tu hata mjengo. Kidogo kidogo akafungua business akainvest. Akagrow. Unapata akabuy assets tu kama shamba.
Ukweli ni kama hivyo ndo venye walifanya.
Wewe ukipata chance ya wera, niite tuende hadi tuomoke.
Hivyo bro, kusaidiana hadi tuomoke.
Mi kama sasa huwa nasema nikipata tu milioni 2 nanunua lori mbili za kubeba mchanga.
Kwani zinaleta pesa sana?
Tena unauliza hiyo biz iko na do. Imagine lori moja nakuletea kama 30K daily.
Mama yangu.
Na kweli uko na business ideas mingi.
Akili bro, ni pesa tu ndo sijawahi shika vizuri.
Nitakuwa nakujia kwako advice za kuomoka. We naona utakuja kuwa tajiri mkubwa.
Tomorrow.
Oya Sam, amka. Hautaki wera ya mjei bro?
Hii saa 12. Nienda wapi na hii baridi?
Ai, kwani hautaki kuomoka?
I wonder.
Kuomoka ni wewe.
Ah, mkoje majamaa?
Tuko poa na wewe?
Mi niko poa pia, mnaenda wapi?
Ni maraundi tu, hatuna fomu.
Poa. Na mbona unapenda kunyoa nywele na wewe si mwanafunzi?
Unajua mimi ni mwalimu. Na lazima nikuwe role model kwa wanafunzi wangu. Siwezi acha nywele.
Ah, kwani unafunza?
Kwani wewe hujui ni mwalimu wa Talent Shine?
Continue.
Oh, na si wewe unalipwa vizuri. Walimu kuwa na pesa.
Chai.
Unajua
Sasa 5K ni pesa.
Ala, unalipwa 5000.
Unajua hiyo kazi ni ya kunishikilia tu.
Ai, lakini hiyo shule hawakufanyi poa. Inafaa kama ni pesa ya chini upewe 10K.
Nilimwambia aache hiyo kazi, hasikii.
Wa, umenishangaza sana. 85K na vile private school ukuwa na pesa. Siwache niende, tutaongea.
Okay.
Lakini wewe heri uache hiyo kazi ya ualimu hata uende mjengo. Hello.
Na mbona umeboeka?
Wewe ni fala sana.
Kwa nini?
Tena unauliza kwa nini? Yaani venye nilikwambia mshahara nalipwa, nikutangazia tu kila mtu.
Mbona unaibika watu wakijua mshahara yako?
Chai.
Wewe stori zako nitaanza kukataa tu.
Unanyanyaswa na hutaki kuambiwa ukweli.
Wewe ndio unafanya kazi ama mimi? Fala wewe.
Mama yangu.
Nitakuchanua hadi lini msee?
Yeah?
Tupige mjei iko na pesa.
Game over.
Sam, can you loan me 2,000?
Yeah? I don't have money.
But I saw you with 10,000 this morning.
No problem.
My money has important plans.
Then we will no longer be friends unless you loan me.
I don't care losing friends. I lose sperms every week. Yeah? My own kids, my family. I really miss them.